Kaka, yaani nilikuwa nakutafuta kwa hamu tu. Umepajuaje hapa? Kama hutojali, naomba uingie ndani, nina maongezi marefu sana na wewe. Nakuomba.
Kuna wakati natamani ni utoe uhai, kuna wakati naona kama I deserve to die. Kuna wakati nitoroke labda niende tu mbali, kuna wakati natamani hata singekuwepo duniani. Hatima yake ni nini? Hatima lini mwisho wake?
Jua umepata bahati sana.
Bahati gani tena Kisarawe?
Yaani rafiki yangu unapata demu anakuhudumia kila kitu, anakuvesha, anakulisha, kodi ya nyumba anakulipia, ukiumwa hospitali anakupeleka. Hivi ni bahati iliyoje ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, hivyo vitu vya kawaida sana. Afu labda mimi nisikufiche. Mimi yule demu yeye mwenyewe ndo ananikubali, lakini mimi mapenzi naye sina kabisa. Yaani mimi nipo pale kimkakati. Nataka hela zake tu.
Ah, sema nini? Mimi nahisi yule demu umemwendea kwa mganga. Kwa sababu vile vitu sisi tumevizoea kwa mishangazi. Mishangazi ndio inahudumia vijana wadogo kama nyie, na walisha na wavesha. Lakini kwa binti mdogo yule ilitakiwa saizi awapate watu wenye mahela yao huko wamhudumie, lakini unammiliki wewe. Cheki anavyokuhangaikia. Da.
Yaani kabisa ndugu yangu, mimi nitoke hapa mguu ba mguu be. Niende kabisa kwa mganga kwa sababu ya ule ujinga. Ah, mimi siwezi mwanangu. Mimi kama nilivyokuambia yule mtoto kanzimikia tu. Sio si wengine wanyamwezi nini.
Ah. Sasa sikia mwanangu, ila usichezee bahati. Unajua bahati kama zile haziji mara mbili mbili. Kaa fikiria kwa umakini, kaza mwanangu.
Sasa hapo unajua nini ndugu yangu? Yaani sio mimi nisichezee bahati. Yaani kiufupi yule demu mwenyewe kuwa na mimi tu kwa wakati huu ni bahati. Kwa hiyo yani mimi hamna nilichobahatika, yeye ndo kabahatika.
Sema jamaa yangu unajiamini sana, ila sio kesi. Sasa fanya hivi, we mzigo ule pale ukiuchoka, we nipasie mimi mwanangu, na mimi niruke naye. Huenda na mimi ndo vile nikaokota okota kidogo kidogo, si unajua?
Haina noma basi.
Penina, naona sasa ndo unarejea. Ila ili mimi na wewe tuelewane, nataka unijibu majibu yangu yasizidi maneno 60 kuwa umetoka wapi?
Mimi nimetoka kwa shoga yangu Chimami.
Acha uongo. Kwa hiyo nataka kuniambia Chimami ndio anakufundisha umalaya? Wewe umetoka kwenye umalaya. Na ndio maana hata nikikwambia naomba nikae hapa hata siku mbili tatu unakataa kwa sababu ya umalaya wako, si ndio?
Hapana, sio hivyo Dizonga. Najua nimekosea, naomba unisamehe. Najua kosa langu sijakupa taarifa.
Penina, wewe unajisahau. Penina, ni wazi wewe unajisahau. Na labda nikwambie kitu kimoja. Mimi unitishi na hivi mali vyako. Hizi mali kwangu sio kitu. Hizi mali kwangu sio kitu kabisa. Ila wewe unajisahau.
Nisamehe mpenzi wangu, haitojirudia tena.
Labda usichokijua ni kitu kimoja Penina. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini. Hizo triki zote unazocheza nazijua. Kwa hiyo kuwa makini.
Maumivu yamezidi kipimo, mi mtoto mdogo nitaumia. Bora nikae mbali nijiepushe na ya dunia. Maumivu yamezidi, mi mtoto nitalia. Bora nikae mbali na ya dunia.
Mapenzi ni sumu nilikunywa, akarachia hukumu so uzima. Aloya.
Mke wangu, sasa ndo nini? Muda umefika huu. Mmeo nimetoka huko na mihangaiko yangu mchana kutwa. Muda huu ni muda wa haki yangu ya tendo. Kwa nini unanifanyia hivyo? Angalia unavaa madera, ndani maguo kibao. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Haki gani unayozungumzia wewe?
Mke wangu, ina maana mpaka leo huelewi nimekuoa kwa ajili gani? Moja kati ya sababu za mimi kukuoa wewe ni tendo. Nahitaji tendo mke wangu, tendo la ndoa.
Yaani hapa bila 2000 sikupi unachokitaka. Haki haki, unaijua hiyo haki wewe?
Kwa hiyo ina maana tumefikia kote huko. Yaani mimi wewe ni mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo unavodai hizo pesa shilingi 2000, ina maana mimi wewe nakununua?
Hivi mme wangu, hii 2000 na muda gani? Kila siku nakuomba hela. Hauelewi. Sokoni unaenda mwenyewe, kuemea kila kitu unaenda mwenyewe.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Lakini hata hivyo ninapokwenda sokoni kwa ajili ya kununua hayo mahitaji ya nyumbani, usione labda nafanya hivyo kwa ajili ya kukufuja au labda pengine sihitaji wewe ushike hela. Hapana. Mimi mumeo mwenzio nina wivu. Kwa hiyo ninapokuruhusu naenda sokoni hivyo, naogopa vijana wasije wakakutamani. Unajua mke wangu umeumbika wewe, mashallah kabisa. Kwa ni wivu tu mke wangu, lakini sina maana nyingine. Mke wangu, wewe kuninyima tendo mimi kweli? Kwa ajili ya 2000 tu. Just imagine 2000.
Na kadri unavyozidi kubwabwata, dau linapanda. Wewe piga piga kelele, bwata unavyojua, lakini ujumbe ndio huo.
Sawa. Mimi nitafanya mpango ili upate 2000 unayohitaji. Lakini tambua hunitendei haki nikiwa kama mmeo. Mke wangu, tumetoka mbali sana. Kwa hicho unachokifanya sio kizuri. Fikiria mara mbili, ikiwezekana ongeza na ya tatu ili unipe haki yangu japo kidogo tu.
Nipe kwanza hela. Nipe hii 2000.
Okay, sawa. Tuache hayo. Alafu nilinunua viatu vyangu hapa. Nashangaa sivioni, vimeenda wapi?
Hivyo unajielewa wewe? Mimi mlinzi. Viatu vilikuwa hapo nje, labda watoto wamebeba. Viatu viatu. Mimi mlinzi wa viatu.
Sawa. Najua hizo ni hasira ambazo zimekujia juu kwa ajili ya hiyo shilingi 2000. Ila sio swala. Tuombe Mungu kuche salama. Nitakufanyia mchakato mke wangu, utafurahi. Ehe. Dogo, afadhali nimekuona. Kwa hiyo dogo unajikuta nani?
Kivipi tena blaza?
Wewe kuniuzia mimi viatu afu unakuja unaviiba tena.
Mimi nimekuibia viatu? Brother, mimi sijachukua viatu vyako. Alafu ile njia sijapita tangia ile siku ambayo nimekuuzia viatu. Yaani uweza mimi hata kale kamtaa sijapita. Sasa nakwambia mimi ndo nimeiba.
Wewe nisikilize. Usijifanye chizi. Nisikilize dogo. Yaani katika vichaka vyote ulivyozunguka, mimi sio kichaka. Mimi sasa ni poli. We dogo umeatimba. Mimi huwezi kuniuzia viatu halafu mwisho wa siku unakuja unaviiba. Kwa hiyo unanichukuliaje?
Brother, haki ya Mungu na hapa mbele za Mwenyezi Mungu. Mimi sijachukua viatu. Yaani mimi nichukue viatu tena jamani, mtu nishakuuzia tena mimi vya nini tena jamani?
We dogo umezingua. Halafu isitoshe kama hapa ungekuwa na cha maana hapa, ningekuvua mimi ningesepa navyo. Lakini dogo mwenyewe nikikuangalia unavaa macheni kama kamba, vitu havieleweki, yaani upo upo tu. We dogo mshamba wapi?
Sasa kwanza angalia hapa watu kibao wanaangalia unavyonifanyia hivi. Unanidhalilisha brother. Viatu vyangu mwenyewe umevichukua kwa kuninyonya, umenipiga tu pale ni buku vile viatu vizuri vile. Hapa tena unakuja unanidhalilisha. Sasa mimi nichukue viatu. Sasa ningekuwa peku brother.
Mimi watu hawanihusu. Cha msingi nisikilize. Mimi sichekeshi. Nakupa masaa hayo mawili. Hakikisha viatu vyangu vinapatikana. Iwe umevichukua, hujachukua, ninachojua wewe ndio ulioniuzia viatu. Kwa hiyo kama umeweza kuniuzia viatu, ina maana una uwezo wa kuvipata viatu vingine na kuniletea kwangu.
Sasa unaninyanyasa tu ila mimi sijachukua viatu brother.
Toka. Wewe dogo vipi wewe? Fanya hivyo.
Wewe mbona umechukua vitu hapo hujavilipia? Wewe mwizi eh?
Hamna dadangu, ni njaa tu ilikuwa inaniuma. Lakini hata hivyo bado sijavila vyote, chukueni vitu vyenu tu mkavirudishe.
Siwezi kuvichukua hivyo vitu kwa sababu umeshavitumia. Au nikupeleke polisi?
Dada, nisamehe tu, mimi njaa ilikuwa inaniuma. Alafu pia mimi sina hela. Sasa samehe dadangu, usinipeleke polisi.
Au nikuitie mwizi?
Hamna dadangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo dadangu. Nakuomba.
Au nikuitie mwizi watu wajakue?
Hapana dadangu, usinitie mimi vitu vyenu ni vya hapa. Sina hela dadangu.
Dada samahani. Kwani amekosea nini?
Amechukua vitu bila kuvilipia.
Ah. Anadaiwa shilingi ngapi?
Anadaiwa 1000.
Utakata hiyo hela yake afu ilobaki utakata kwenye vitu vyangu nilivyochukua.
Siku nyingine usirudie nitakukata hayo masikio.
Habari yako?
Habari yangu safi tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Chadi.
Ah, Chadi. Sasa Chadi, kwa nini unachukua vitu vya watu afu hujalipa?
Nilikuwa nina njaa sana dadangu. Yaani uweza mimi tangia asubuhi sijala chochote. Kwa hiyo Njaa ikanisukuma mimi kufanya nilichokifanya. Nilikuwa tu mimi niingie, nichukue chochote nile, kitakachotokea liwalo na liwe.
Ah, okay. Na mbona upo katika hali hiyo? Unaishi wapi labda?
Mimi sina makazi. Nipo tu nazurura mtaani. Na nipo katika hali kwa sababu hapa mjini mimi ni mgeni. Sina mtu yote kunisaidia. Ndio maana nipo hivi.
Okay, basi sawa. Ah, tunaweza kuongozana tukaenda nyumbani kwangu tuongee vizuri.
Kwako. Dadangu, sidhani kama kuna haja mimi kwenda kwako. Nadhani huu msaada ambao umenisaidia unatosha sana. Na pia nashukuru sana kwa msaada wako. Sidhani kama kuna umuhimu wa mimi kufika nyumbani kwako.
Chadi, usiwe na wasiwasi. Uwe twende tu, hamna shida yoyote itakayokukuta.
Sawa.
Basi malizia kula vitu vyako alafu twende.
Haina haja ya kumalizia hapa. Nitatembea kuna kula na nina uhakika mpaka tunafika kwako vitakuwa vishaisha.
Aya.
Sesi, nisikilize mchumba wangu. Unavyofanya sio vizuri. Tambua na mimi ni binadamu na moyo, naumia. Usiondoke mchumba wangu.
Mkuda, naomba uniache. Yaani naomba uniache kabisa, maana kaka kweli nimekuchoka. Naomba uache niondoke. Mimi nimekuchoka wewe kaka. Jamani, kila siku nakwambia nipeleke nyumbani kwenu, Mkuda hautaki. Basi ndio kajitambulisha nyumbani kwetu, hautaki. Nimechoka.
Lakini Sesi, haya yote nahisi ni majaribu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nivumilie, haya yote atakaa sawa. Na nyumbani nitaenda. Na hizo ahadi unazozisemea, sidhani kama zitakuwepo tena. Yote nitatekeleza.
Hayo maneno yako nimeyachoka. Yaani nimeyachoka kabisa. Mwaka mzima nimekaa nasikia hayo, nimeyachoka. Hebu naomba uniache na mimi niondoke. Hapa nilipo sasa hivi nina mtu mwingine ambaye yuko serious na haya maisha, yupo serious na kutafuta mke, yupo serious na kujenga familia, sio wewe.
Lakini Sesi, hayo yote ni sababu ya kipato changu ni kidogo, hakikizi mahitaji. Lakini ingali ningekuwa na kipato kikubwa, hayo yote ningekuwa nimetekeleza.
Kipato gani? Kwani mimi kipindi navumilia yote nilikuwa sijui kipato chako? Kinachokushinda wewe ni kutoka tu hapa twende babangu nyumbani basi. Kinakushinda nini? Au una mpango gani kwenye haya maisha? Umeniweka hapa nyumbani kwako mimi nifanye nini? Kama hutaki kuja nyumbani kwetu.
Sesi, najua unaweza ukasema nakudanganya, lakini nivumilie tu ndani ya siku mbili tatu, haya mambo yote yatakaa sawa. Sesi, usiondoke mamangu. Unajua moyo wangu unaugulia maumivu. Nivumilie Sesi. Unatoa maneno makali mbele yangu, yananiumiza.
Maneno makali. Moyo unaugulia maumivu. Sasa hayo maneno ambayo ulikuwa ukinidanganya ndio mimi alikuwa ananiuma hivyo hivyo. Na hayo maumivu ndio niliokaa nikiyazoea mwaka mzima nakaa kusubiri wewe.
Lakini mimi ni binadamu, nitakupeleka tu nyumbani.
Niache.
Nivumilie mama.
Niache niondoke Mkuda.
Sesi.
Nginja nginja purukushani manyanyaso, nanyang'anywa wanapewa wenye navyo. E Mungu Baba, nionyeshe wako wepo, nitazame mwanao angarau nipe seto. Najawa ukungu mwili wote wa mzito, mtakacha ufungu na molangu liko mwisho.
Najawa uchungu ni mateso mpaka kifo. Bora ngezaliwa pungu, angalau yangepungua mateso. Wakati natamani ni utoe uhai, kuna wakati naona kama I deserve to die. Kuna wakati nitoroke labda niende tu mbali. Kuna wakati natamani hata singekuwepo duniani. Hatima yake ni nini? Hatima nini mwisho wake? Hatima yake ni nini? Hatima nini mwisho wake?
Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu. Unaweza ukaingia ndani ili tuzungumze vizuri.
Kwani unachong'ang'ania humu ndani nini? Mtu akikwambia hakuhitaji umuelewi.
Sasa Muna, wewe unavyonifukuza hivi, mimi nitaenda wapi? Na wakati unajua kabisa mimi siku zote nakaa hapa kwako, maisha yangu yote ni hapa kwako. Mimi nitaenda wapi Muna?
Nisikilize wewe. Kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa nje ya uwanja wangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu, usije ukaniharibia vitu vyangu, sawa?